Mtakatifu, Yesu yu hai, mwili na roho, damu na umungu wake. Na tunapoanza rozari hii ya huruma, tunazikabidhi familia zetu katika parokia mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mungu aweze kuleta huruma kwenye familia zetu, watu wa ndoa waendelee kujazwa mapendo, watoto wapewe mapendo na moyo wa utiifu kwa wazazi, na miingilio yote ya yule mwovu shetani iweze kushindwa. Tunakukaribisha Muumba wetu kwa namna ya kipekee tunapozienzi familia zetu. Tunaomba huruma yako iweze kutawala, na hasa pia leo utawa unapotufundisha kwamba kipimo kile tunachopimia wengine ndicho tutakachopimiwa nasi. Tufundishe kila wakati na kwa huruma yako kuwapimia wengine vipimo vizuri vile wewe ulivyotupimia sisi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Karibuni kwa Rozari ya Huruma ya Mungu. Ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ee Yesu uliyechoka mno, lakini mwenye chimbuko la uzima, ulioanguka kwa ajili ya Roho, uliye bahari ya huruma, uliyefunguliwa kwa ajili ya dunia nzima, ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujimwage kabisa mioyoni kwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele yote. Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa
Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoendelea kumwalika Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia zetu, somo la leo la familia ni Luka mlango wa 6 kifungu cha 38. Luka 6:38, na kinasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Ndugu wapenzi, katika somo hili tunafundishwa kwa kuona uzuri wa Mungu. Mungu anatupimia kipimo kizuri. Kipimo kizuri ndicho anachotupimia. Leo Mungu ametupa siku, ni kipimo kizuri. Leo Mungu ametupa pumzi, wewe na mimi, hicho ni kipimo ametupimia. Mungu ametuleta hapa kuja kumwabudu, ni kipimo kizuri ambacho Mungu ametupimia. Na leo mimi na wewe tunaonyeshwa kwamba kumbe kipimo hiki tunapaswa pia tuweze kukipeleka kwenye familia zetu, kwamba katika familia ninawapimia wengine vipimo gani? Ni nini ninachotoa kama kipimo kwa wenye familia? Na Mungu anapendelea niweze kutoa kipimo kizuri. Na hivi vipimo pia kuonyesha wale ninaoishi nao. Na jambo ambalo Mungu analosisitiza, tunaona kwamba kipimo kile kile ninachotumia kwa wengine ndicho nitakachotumiwa, ndicho Mungu atakachotumia kwangu. Na tunaambiwa kwanza kitajaa na kushindiliwa hata kumwagika ama kusukwasukwa. Ninapotenda mazuri, Mungu ananirudishia ule uzuri, ni kama akiba yangu ninajiwekea. Kile ninachotenda ni akiba yangu ninachojiwekea. Mungu anarudisha. Familia zetu zimebanwa na mambo mengi, na Mungu leo anatufundisha kwamba tunayo nafasi, kwamba baba uonekane kama baba kwa ajili ya vile vipimo. Kipimo kinaweza kuwa maongeo yako yakoje, hata kama mtu amekosa. Matendo yako kwa wana familia yakoje. Hatuwezi tukaonekana tu wazuri kanisani na familiani si wazuri. Siwezi nikaja hapa tu nionekane mimi ni padre ama ni paroko mzuri tu wakati ninaposoma misa, kuongoza rozari na kuhubiri, ikiwa pahali ninapoishi na wengine sipimii wengine vipimo vizuri, uzuri ule hauko pale. Ndivyo Mungu anavyotufundisha. Na kwa wale wenye watoto wadogo na vijana, tusiwaogope kuwaonyesha vipimo katika maongeo. Hata kama ameongea jambo baya, msahishe. Unamfundisha juu ya kupima kipimo kizuri. Usiogope hata kama ni mtu wa kukasirika ama atakunyamazia, lakini tuwaonyeshe vipimo vizuri, tukiomba hekima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama ni kipimo ni mtu namwambia jambo na ni mtu mzima, basi.
Ataanza kutupimia sisi. Mzazi ambao amekuwa mkarimu kwa mambo ayafanyayo, vipimo vizuri, atafanyiwa na wengine. Namkumbuka mama mmoja ambaye alikuwa hana mapato, lakini jambo moja ilikuwa linanigusa katika maisha yake. Ikifika Krismasi ikikaribia, anazunguka akiwaambia watu. Nakumbuka hata siku moja akija kwetu, namwambia mama, mama fulani, ninakukaribisha kwangu siku ya Krismasi, uje unywe chai. Na ukiangalia huyu ni mama ambaye hana namna. Na nini anachofanya? Ameweka visenti vyake kwamba wakati wa Krismasi atanunua lita 5 za maziwa, maana amezunguka akiwaambia watu waje, na atawapikia watu chai. Na anazunguka hata kwa wale wenye uwezo akiwaalika, wale wasiokuwa na uwezo akiwaalika. Ni kipimo kizuri, na niliona hata mwishowe wa maisha yake watu walimsaidia sana, si kwa sababu aliwaambia nisaidieni, walikuwa wanaona kipimo alichokuwa anapimia wengine. Mungu anatutuma tuwe na uwepesi wa kupima vipimo vinavyofaa, vipimo vizuri. E Mungu mtakatifu, unazienzi familia zetu kwa vipimo vizuri. Umetujalia mambo yote mazuri na kwa ukubwa usio na kifani. Ndivyo unavyotufundisha katika malezi ya familia zetu, kwamba nasi umetutuma tutumie vipimo ambavyo tumejifunza kutoka kwako. Umetupa uhai, umetupa sifa, hatukukuomba, lakini ukatupimia vipimo hivyo vizuri. Tunaomba kila wakati utukumbushe, nasi kwa maongeo yetu kwenye familia tutumie vipimo vizuri, kwa matendo yetu tutumie vipimo vizuri, hata fikra zetu tuzifundishe kutumia vipimo vizuri, ili familia zetu ziendelee kuwa mahali pazuri pa kuishi. Tunakuomba kwa huruma ya moyo wako mtakatifu utuwezeshe mastahili hayo. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
E Mungu uliyeweka msingi imara wa familia, tunaomba upokee kwa huruma maombi yetu sisi watumishi wako. Utuwezeshe tufuate mifano ya familia takatifu ya mwanao wa pekee katika fadhila za kinyumbani na katika kupendana, tukapate tunzo la milele katika nyumba yako na kuifurahia. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Nahumu. Tazama juu ya milima, miguu ya yule aletaye habari njema, atangazaye amani. Ee Yuda, adhimisha sikukuu zako, zitimize nadhiri zako, kwa maana yule mwovu hatapita tena kwako kamwe, amekatiliwa mbali kabisa. Hakika Bwana atairudisha tena fahari ya Yakobo kama ile fahari ya Israeli. Ingawa wateka nyara wamewateka na kuharibu matawi ya mizabibu yao. Ole wake mji wa damu, uliojaa uongo na unyang'anyi, usiokaa bila mateka. Sikia sauti ya mijeledi na sauti ya magurudumu yanayofanya kishindo, sauti ya farasi wenye kupiga shoti, sauti ya magari yenye kurukaruka. Mpanda farasi akwea kwa mori, na upanga ukimetameta na mkuki uking'aa. Waliouawa ni wengi, la mrundikano wa maiti kuna mizoga isiyohesabika. Wanajikwaa juu ya mizoga yao. Nitakutupia takataka na kukuaibisha mbele ya watu, usiwe na sifa tena. Hapo kila mmoja atakayekuona atakimbia na kusema, Ninawi imeangamia. Nani atakayekuonea huruma? Mtu atautafutia wapi wafariji? Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Mimi ndimi mwenye kutoa mauti na uzima. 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 Siku ya kukoma kwao imekaribia, nayo yaliyowekwa tayari kwao yanakuja mbio. Kwani Bwana atawafanyia haki kabila lake, atawahurumia watumishi wake. Mimi ndimi mwenye kutoa mauti na uzima. Mimi ndimi mwenye kutoa mauti na uzima. Fahamu sasa kwamba mimi ndiye niliye, na kwamba hapana Mungu ila mimi tu. Ndiye mwenye kuwako, ndiye mwenye kutoa mauti na uzima, nikiisha kupiga, ndiye mwenye kuponya. Mimi ndimi mwenye kutoa mauti na uzima. Mimi ndimi mwenye kutoa mauti na uzima. Kama
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Mpenzi wa Bwana, hilo ndilo neno la Mungu. Tunakumbushwa katika kumfuata Bwana ni kujitwika misalaba yetu kila mmoja na kumfuata, kwa sababu Yesu ametuonyesha njia na ametutangulia, na sisi tuweze kufuata njia ile ile aliyopitia. Na maandiko ya leo yanatukumbusha kwamba maana wakati wa mwisho huu muda tumepatiwa, basi ndipo Kristo mwenyewe atatulipa kadri ya matendo yetu. Na hivyo matendo haya leo ikiwa siku ya familia, tukumbuke mambo yote tunaanzia kwenye familia, na tusichoke kurekebisha pahali pameharibika kwenye familia, kwa sababu tunapochoka ni kama tumesahau kubeba msalaba wetu. Tusiogope macho ya wengine, tuangalie kile Kristo anachotufundisha. Tusiogope kubadilisha hali yetu na kusema maisha haya nimekuwa nikiishi kwenye familia haistahili mpaka nirekebishe. Manake Mungu anaangalia matendo, na matendo yetu kama wanajumuiya, wanafamilia yanapaswa yawe mazuri. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu ili atuwezeshe tuweze kuwa kielelezo kila wakati cha familia nzuri. Kumbuka mimi na wewe hatuna faida yoyote, kama vile maandiko yanavyosema, itakuwa faida gani kama tunapata kila kitu na kupoteza uhai? Itakuwa faida gani kwako na kwangu ikiwa kule nje nje watu wanatusifu, watu wanatujua tu watu wazuri, tunatenda mema, tunanena mema, na kwa familia zetu hayo ni ya nje, ndani kwa familia.
Salini ndugu, ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mkononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea sadaka ya kukutuliza. Tunakusihi uziimarishe familia zetu katika neema na amani yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kuudhihirisha ufufuo. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tangaze fumbo la imani.
Ni fumbo la imani.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, Mtakatifu Yakobo somo na msimamizi wa parokia yetu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani moja kama alivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Takianeni amani.
Mwana kondoo wa Mungu.
Ndugu zangu, tazameni ndiye Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulialikwa kumpokea.
Baba mwema, umetuburudisha na sakramenti ya mbinguni. Utuwezeshe tufuate daima mfano ya familia takatifu ya mwanao wa pekee, na baada ya taabu za hapa duniani tukajiunge na familia hiyo milele huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tangazo moja tu kuwakumbusheni kuhusu kupokea. Tunajua na tunafundisha Ekaristia ni mwili na damu ya Yesu aliye hai, mwili na roho, damu na umungu wake. Kwa hivyo tunapompokea, tunajua sasa hii ni wakati wa hii homa ya korona. Tunapokuja kupokea tuwe tumeshusha hizo vikofia vyetu. Kwa sababu gani? Unapaswa unyoshe mkono, mwili wa Kristo, amina, unapokea, alafu unampokea. Ikiwa kuna sehemu zimeanguka kwa mkono, uweze kufanya nini? Kuzila. Kwa sababu tukipokea na tuko na hizo kofia ama viziba mdomo, basi inakuwa si heshima, maana wakati ipo ukifanya hivi tayari zitakuwa zimeanguka. Yule Yesu nimempokea na yule ambaye atakuwa ameanguka ni yule yule. Hata ile sehemu ndogo ikianguka ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo tuweze kuenzi sakramenti. Ninaomba watu wa liturujia wakumbushe watu kuanzia kesho misa zote mpaka Jumapili, ili na wale ambao ni ushers wakumbushwe. Watu wanapokuwa kwa laini kuwe kuna watu wa kukumbusha. Najua mwenyekiti wa liturujia yuko hapa kusudi katika parokia Ekaristia takatifu tuweze kuienzi. Si rahisi kujua mabaki yako hapo, lakini tunapoyaangusha, kumbuka tutakuwa tunakanyaga. Kwa hivyo tunamlinda Yesu hapa na chini tunamkanyaga. Ni kukumbushana tu. Bwana